Zamieti, nilikwambia mara ngapi usikanyage hapa?
Ni sawa, lakini uko busy sana, ndio maana nimeamua kuja hapa kazini kwako.
Unataka nini kwangu?
Sara, shida yangu unaijua, kila siku mimi nakulalamikia sana, nakupenda. Ndio maana nimeamua kuja kabisa hapa kwako, yani moja kwa moja direct, kwa sababu upo busy sana.
Nilishakwambia, nilishaongea na wewe. Nilikwambia mimi sikuhitaji. Nikakwambia sikupendi. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Sara, usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda. Nahitaji tuwe pamoja. Mimi nakupenda kweli.
Aha. Kumbe hutaki kunielewa eh? Subiri. Nakwambia sikutaki. Naomba uondoke.
Mimi nimekubalia ile ombi lako. Hata tafuta sehemu nzuri tukae tuongee.
Wewe. Uko serious?
Ehe, hasa mimi na masiara naye kweli.
Unachokiongea kweli ni yani kipo serious kabisa?
Ndio, na ndio maana nikwambia nimekukubalia ile ombi lako, tafuta sehemu tukae tuongee.
Okay, sawa. Oa Zamineti, uko wapi? Unasikia? Njoo tukutane bondeni hapa, darajani. We nini bwana, njoo. Unafanya nini bwana? Kimbia chapu. Haya sawa. Naweza kuondoka. Mbona umechelewa?
Simu nyingi huku na huku hivi na hivi, ndio maana nimeshuka mara moja mwanangu, japokuwa nimechelewa kidogo.
Zamineti unazingua. Sasa sikiliza.
Ndio.
Yule tayari.
Kashaingia.
Mapema.
Sasa unasubiri nini? Mambo ya hivi na siku nyingi mwanangu.
Kumbuka nakutegemea.
Hii kwangu mimi uhakika, yani mimi walete.
Okay, sawa. Basi tuendelee.
Nyoka.
Oh, umekiona kile ambacho nimekiona pale kweli?
Nimeshuhudia hivi kama changu bonge moja la nyoka.
Msikimbie. Nyoka eh? Nyoka mwenyewe ndo mimi. Na hichi mnachokiona hapa msimwambie mtu yoyote, iwe ni siri yenu. Na mtoke hapa mwende kwa huyo binti mkamwombe msamaha. Asa hivi potea.
Potea!
Dada, yani sasa hivi biashara imekuwa ngumu ngumu ngumu, hata sielewi, yani sielewi. Imagine gunia tangu sijui nimefunga mwezi wa 6 ule mpaka sasa hivi.
Sasa tunafanyaje mdogo wangu?
Unakumbuka kuna sehemu ulisema umepata kibanda cha wakala?
Ile sehemu ipo. Ipo kwa sababu nataka nifungue sehemu mbili. Ile wakala na mkaa. Kwa kuwa umesema mkaa ulipi na gunia mpaka mwezi hazijaisha.
Yeah.
Basi nisiagize mzigo mwingine, nisubirie huu mzigo uishe ili uhamie kule kwa wakala.
Ni sawa. Ngoja nipambane hapa kwenye mkaa, nikimaliza hapa tutakuja huko kwenye wakala ili na huko tuangalie kwanza biashara inakuwaje.
Ni kweli tunatakiwa tupambane. Manake huo mkaa tunatakiwa tule. Huo mkaa tutoe pesa ya kodi. Huo mkaa tutoe pango la pale. Kwa hiyo subiri mzigo tu uishe, tuhamie kwa wakala. Huenda Mungu atatusaidia kule, mambo yatanyoka mdogo wangu.
Ngoja tumalize hapo kwanza.
Vi, tunaomba tusamee, haturudii tena Vi. Tunaomba tusamee.
Kweli. Hatutarudia tena. Tupo chini ya miguu yako. Tunakuomba tusamee.
Vi.
Yaani haki ya Mungu nasema kweli. Yaani hatutarudia tena.
Haturudii tena Vi. Tunaomba tusamee tu. Haturudii tena. Tunaomba.
Kwa nini wanakuita hivi? Unawajua?
Nawafahamu tu lakini sina mazoea nao. Ile ni mazoea yangu ni ile salamu tu basi.
Kwa nini wanaogopa?
Sielewi mdogo wangu, sielewi.
Nimeogopa hadi kichwa kinaniuma, ni hata sielewi. Nimechanganyikiwa.
Pole mpenzi.
Sasa hivi imekuwaje mpaka wanakuja kuomba msamaha? Msamaha wa nini? Ushiri kuwafanya nini?
Siwajui, yani zaidi ya salamu hivyo, ni vijana mtaani lakini mazoea nao sina.
Wewe Zamineti? Zamineti?
Vijana nawasikiliza, mmenisimamisha hapa na mimi na shughuli zangu.
Mzee, cha kwanza samahani.
Hapo unavyotuona hapa tuna matatizo makubwa sana ambayo yametapaka hapa mtaani hapa.
Matatizo gani?
Kuna binti anajigeuza kuwa nyoka.
Sasa nyie vijana, mmeshawahi kuona binadamu anageuka kawa nyoka?
Mzee, tunaomba tuelewe. Ni kweli tumeshuhudia kwa macho yetu hivi kabisa msichana abadilika kuwa kaa nyoka.
Nyie wewe. Au? Sasa mnataka niwasaidiaje sasa?
Mzee, kumbuka wewe ni serikali. Kwa tukasema hatuwezi kulifumbia macho ili swala, tulipeleke kwenye uongozi.
Vijana, bange zenu hizo zinawapeleka kubaya. Yaani mkivuta bange na mkanywa pombe, akili zinachetuka.
Mzee, kwenye huu mtaa sasa hivi kumekuwa na mauzauza. Kuna msichana anabadilika anakuwa kaa nyoka.
Acheni upumbavu nyie. Bange zenu msiniletee mimi. Umeshawahi kwamba unaletewa kesi ya nyoka? Nyoka tutasimama naye kuongea?
Dada mambo.
Poa.
Samani, nilikuwa naomba muda wako kidogo kama hutojali, kuna kitu nahitaji nizungumze naye.
Zungumza tu nakusikia.
Kwa majina naitwa G. Unaitwa nani?
Naitwa Tifa.
Ah, Tifa. Tifa maana yake ni Latifa, si ndio? Ah, ni wanawake wa Dar es Salaam bwana kwa kujikatisha majina. Mimi nisiende mbali sana Latifa. Alafu unaonekana ni mgeni katika mtaa huu.
Hapana, mimi naishi mtaa kwa nyuma wala sio mgeni.
Sasa Latifa, mimi nisiende mbali, nisiwe na kona kona nyingi. Wewe ni mrembo na nimetokea tu kukukubali yani.
Uko wapi nyoka sasa? Mleteni nyoka hapa sasa tumuone.
Mzee, wewe ni mwenyekiti wa serikali za mitaa. Wewe ndo na kila kitu. Nakumbuka sisi ni wananchi wako. Kwa sababu tukileta malalamiko kwako kinabidi utusikilize. Ukikataa tunaenda mbele. Tuna uwezo wa kushtaki wewe kwa sababu tunaleta malalamiko kwako, unakataa. Kwa nini unakataa?
Sikilizeni. Nimechoka na mambo yenu ya kipumbavu hayo. Naomba muondoke. Kwa sababu serikali si tunaletewa kesi, mtu amebakwa, mtu amepigwa, mtu ameonewa, watu yani wamefanyia majambo sio ya. Sasa nyoka toka.
Mzee vipi? Kwa Mzee Maana.
Ondoke. Wewe. Sitaki kuongea hapa.
Mzee vipi? Sijui ni uzee. Ah.
Shenzi kabisa. Vijana mnaovuta bangi hapo mnazileta hapa mtaani. Huyo anao wauzia bange yule, sisi tutawafuatilia. Pumbavu nyinyi.
Mbona mapema? Mimi nijue tutakuwa hata marafiki kwanza.
Mapema si ndio vizuri? Unajua haya mambo unapomwambia mtu mapema na akikupa jibu la mapema ndio linakuwa shega, umenielewa? Kwa hiyo yani, au unataka nikupe muda?
Inabidi unipe muda kwanza nilifikirie. Unajua mimi mwenyewe ndo mara ya kwanza kukuona kwenye macho yangu.
Latifa bwana. Ah, kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea hapo kwenye wifi kupoteza poteza muda. Sinaelewa tena.
Ah. Je, mimi nikikupiga bando la buku mbili hivi afu tukaenda sehemu tukachili, wewe unaonaje?
Sawa.
Basi poa, twenzetu hivi basi.
Samani, nilikuwa nasikia kiu ya maji, sio jua kali. Naomba basi tukanunulie.
Latifa bana. Sasa ungeniambia muda wote tumeyapita maduka pale, si ungeniambia kama ulikuwa na kiu nikuchukulia, unakuja unaniambia huku ndo vipi sasa?
Wewe mwenyewe si unaona jua kali.
Basi sawa, hamna noma.
Sawa basi usichelewe.
Poa.
Karibu, nikusaidie nini?
Usije umeniagiza maji wewe. Alafu nakukuta unauza maji. Ni michezo gani unaniletea?
Maji? Mbona sikuelewi?
Kwani macho yangu yanadanganya ama?
Sasa maji yako wapi?
Sasa kwani umenituma maji baridi au ya moto?
Mimi nimekuambia nina kiu, afu tena umeenda huko umerudi bila maji. Sasa ndo nini?
Nakuletea sasa hivi. Wadugu zangu vipi?
Fresh.
Mnaelekea wapi?
Sisi tumetoka kwa mzee mmoja hapo tunaelekea mazingira ya nyumbani. Vipi kwani?
Sasa hebu tutafuteni sehemu kwanza tukae tuzungumze kidogo. Twendeni hivi. Twende twende.
Mke wangu.
Abe.
Mimi ndio naondoka naenda kazini sasa hivi.
Si mume wangu unaondokaje? Wakati jana nilikuomba pesa ya Muha ananidai. Nadaiwa vikoba. Kwa Mangi pia pale ananidai. Sasa unaondokaje bila kunipa hiyo pesa?
Mbona unaomba kwa kulalamika hivyo mke wangu? Unajua kazini watu sasa hivi wameelimika. Hata kesi hamna. Ukisikia maisha magumu watu wanaongea, usizane mchezo. Sasa hivi hata watu hata kupigana hawapigani. Kesi haziji pale, unajua. Mimi ni kiongozi. Na mimi natarajia nipate hela pale pale. Ikipatikana kesi, ikipatikana nini, ndio wakiuza kiwanja mtu, ndio mimi na
Tatizo unanipa ahadi za uongo. Jana uliniambia unanipa leo. Leo tena unaanza kunipa viswahili vyako mume wangu. Mimi sitaki bwana.
Sasa wewe unashindwa kunielewa.
Oya wadogo zangu, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Helo nikuta mimi, aibu naona mie. Oya, nyie si mlikuwa mnanihadisia, oh, si tumekutana na binti mmoja mchawi nini, mimi nikaa nasikiliza nikaona ni kama nyinyi machizi hamna akili, na wadogo zangu vipi wamechanganyikiwa nini? Lakini mimi nikuta leo, si ndio niko mitaa kati pale bwana, kuna mrembo mmoja akapita, mrembo mkali ana mavi hayo. Jibaba kama kawaida yangu. Si ndio vitu vyangu vile. Si ndio nikusogelea pale mwanangu nikatoa madini. Kutema madini mtoto nini? Kaingia kwenye kingi. Sasa nikasemaje, nikamuuliza una muda? Mtoto kaniambia, oh, si naenda kuchezea wifi, nikamwambia nakupiga bando la buku mbili hapo. Usiondoke leo kashiri na mimi. Mtoto unaona kaelekea kingi. Sasa kipindi tunaondoka kufika katikati pale, oh mtoto, oh nasikia kiu, sijui jua kali maji. Ah, kasema sio kesi Mnyamwezi nini, nikaenda dukani. He, kwenda dukani sasa, si ndio namkuta tena yeye. Hi! Hi! Nikashangaa. Nikasema usi nimemwacha huku. Narudi tena huku namkuta tena yeye. Oya baba, unafikiri hapo kitatokea kitu gani hapo? Mwanangu ndio naona hivi mwanangu, nduki nyingi, yani nduki nyingi. Yani lesi kibao mwanangu ndio nakuteninyia. Ndio maana nikasema da, wale ndugu zangu waliniambia bwana, kuna mtaa huu kuna binti mmoja mwanangu, wewe ana mambo ya mauzauza na mimi ndio amemkuta leo ndugu zangu.
Pole sana mwanangu. Pole sana. Lakini unayemzungumzia wewe sio tunayemzungumzia sisi. Umeona? Sisi tunayemzungumzia sisi ni yule dogo mmoja anayeuza mkaa pale, dada yake ndo mchawi ana mauzauza kama hayo mwanangu. Huwezi amini. Tulipata shida, tulizunguka huu mtaa mzima mwanangu.
Sikiliza. Ngoja niache niende kazini. Nikirudi mambo yatakuwa ni mazuri. Eti mke wangu. Eh? Mahabuba. Sikiliza. Yaani wewe usiwe na shaka yoyote. Kwa hiyo nikirudi mke wangu utafurahi. Sawa?
Wewe najua wewe. Kale ka uzuri ndio unalingia lingia, yani una mimi nitaacha kwenda kazini alafu niingie ndani shughuli ianze. Umeona eh? Haya.
Hivi blaza, yule demu unamjua au ushawahi kukutana naye sehemu yoyote?
Mimi nimjulie wapi wewe? Oya, mimi ndo kwanza mara ya kwanza kukutana naye, yani simjui kokote, yani mimi mwenyewe nimemletea shobo tu. Yani shobo zangu ndo zimenifanya mimi nimekuwa hivi yani wanangu. Alafu umepona pale dukani pale? Pale dukani nimezoea kumkutaga binti ndo anayetuuzia. Lakini leo nimeshangaa nimemkuta yule yule. Yaani nimeenda dukani namkuta yule, narudi huku namkuta yule. Yaani huyo.
Ah, kwema.
Salama.
Wazima?
Wazima.
Wazima.
Oya. Mwanamke yenyewe ndio huyo hapa huyo.